Nimesikia mambo mengi ya kupotosha kuhusu hedhi, mojawamo ikiwa msichana anapotumia tampons amekosa maadili.
If you're a girl in a Catholic church and you're on a period, you're not supposed to serve during Mass because you're considered unclean.
When I have sex during my periods, I'm not going to get HIV/AIDS.
When you're using a tampon while on your period, it can disappear in your reproductive system.
Naam, itikadi na imani potofu zimekuwepo tangu jadi kuzungukia swala la hedhi kwa wanawake kwa miaka na mikaka duniani. Itikadi nyingine huenda zikawa za kuchekesha, huku nyingine zikiwa na maoni ya kustaajabisha. Lakini zote zina uwezo wa kuwa sumu kwa watu wanaopitia hedhi. Jina langu ni Ann Ngugi, nikikuletea baadhi ya itikadi ambazo tumesikia na nitakueleza ni kwa nini hazina ukweli wowote. Katika sehemu nyingi duniani, matumizi ya tampons au taulo yenye umbo la kijiti huonekana kama sio kitu cha kawaida, na kwa hiyo itikadi imekuwepo kuwa binti aliyebikra akiitumia atavunja ubikra wake na kumaanisha hatakuwa bikra tena. Ukweli ni huu: hymen ya mwanamke inaweza kupanuka au kuvunjika kupitia shughuli mbalimbali zikiwemo za kimazoezi, kuendesha baiskeli na ndio hata wakati mmoja kutumia tampon, ila uwepo wa hymen yako sio kinachohakikisha ubikra. Hakujakuwa na utafiti wowote wa kisayansi wenye kuashiria kuwa mtu akifanya ngono akiwa na hedhi kutakuwa na madhara mabaya, kwa mfano kifo. Itikadi hii imekuwepo hasa kwa wale wanaoeneza kuwa damu ya hedhi ni chafu na kuwa imejaa viini vingi vyenye sumu, lakini sivyo. Kwa hiyo, licha ya itikadi hii ya tangu jadi, hakuna sababu zozote za kiafya ambazo zinahusiana na sababu yoyote kukuzuia kufanya ngono ukiwa na hedhi. Hakuna ushahidi wowote wa kimatibabu wenye kuashiria kuwa uchungu utokanao na hedhi hukoma wakati mtu anaingia kwa ndoa. Watu wengine husema kuwa uchungu wa hedhi kwao ulifika kikomo baada ya kuzaa watoto, lakini hili sio kweli kwa kila mwanamke. Uchungu wakati wa hedhi ni kawaida na wakati mwingi ni hali ambayo mtu anaweza kukabiliana nayo kwa kutumia mbinu za kinyumbani au kumeza tembe. Hakuna utafiti wowote wa kisayansi ambao umetolewa ukiashiria kuwa mtu anaweza kuharibu nyungu ya uzazi ikiwa atafanya mazoezi wakati wa hedhi. Ila kinachoelekea ni kuwa mazoezi yanasaidia katika kutuliza uchungu wa hedhi. Ikiwa utafanya mazoezi au la, ni juu yako, ila hakuna maelezo yoyote ya kiafya yenye kukukataza hayo.